Bwana, mambo vipi? Nimekutana na shabiki kindakindaki kweli kweli wa wekundu wa Msimbazi Simba, si mwingine bali ni Mnandi JR. Mnandi, mambo vipi?
Safi, habari yako?
Sasa mambo yanaenda na kuona upo
Fresh kabisa. Nipo, nimejaa tele hapa. Nasubiri muda tu.
Bwana, umeliona Pira Gamondi?
Pira Gamondi au Pira Richmond?
Ha?
Pira Richmond.
Pira Gamondi.
Pira Richmond ndio ninaliona mimi, lakini la Gamondi sijaona. Ila Richmond nimeliona.
Yanga
Linasafisha safisha visiki pale, matakataka alikuwepo pale Jangwani ili mradi kuendelea kufanya mipango yao kutengeneza ule uwanja.
bwana, Yanga wa moto kweli kweli.
Wa moto wapi? Wa moto wanampiga nani? Unapiga hao waliokuwa bondeni huko unasemaje wa moto? Yaani wewe unapambana na viula wenzako afu unasema wa moto. Hao bado moto ndio tutauona siku zinazokuja.
Wale Yanga wa moto mlishindwa kuwafunga pale dakika 90 bwana.
Tulishindwa kuwafunga, tukutaka kuwadhalilisha. Kama tungetaka tungewafunga. Lakini tumesema tunaenda kuwafunga kiutu uzima, ndio tumewafunga kule kwenye utu uzima. Lakini tungetaka ndani ya dakika 90 tungewafunga.
Bwana, unawaona wachezaji ambao wamesajiliwa msimu huu Young Africans wanawatisha?
Watutishe wapi? Sasa wazee wale wanatutisha nini sisi? Wanawatisha hao watu.
Pacome umemuona Pacome?
Wale wote wazee wale. Sasa hizi watu wanaelekezwa, wanafundishwa kuchomekea, yani wanarudishwa shuleni sasa hizi. Washakuwa wakubwa lakini wanarudishwa shuleni. Maana shuleni lazima uchomekee.
Unasema?
Wamerudishwa shuleni sasa hivi. Mzee ana mvi zake sasa hivi na yeye anachomekea. Na kati shuleni ndio unapangiwa kuchomekea. Haijalishi kwamba una umri gani, lakini ukiwa shuleni lazima uchomekee. Huo ndio utaratibu wa shule.
Wanasema kuchomekea ni ustaarabu.
Kuchomekea ni ustaarabu, inategemea na mazingira gani. Kuna ofisi gani pale ya ustaarabu unataka kuchomekea? Pale uwanjani kuna ofisi gani ndio kuongea wengine lazima uchomekee. Si sehemu ya kawaida tu ile. Sasa ile sehemu unaingia unavyohitaji wewe, lakini wao wamelazimishwa lazima wachomekee. Waache waendelee kuchomekea, ila kuna siku watasahau kuchomekea. Yeah.
Bwana, vipi ikitokea Simba wanaambiwa mchomekee, mtachomekea?
Hatuwezi kuchomekea sisi.
Kwa nini?
Sisi hatupendi vitu vya kuiga siku zote. Vitu vya kuiga na sisi tofauti. Sio tunapenda vitu tuvianzishe wenyewe, sio tunaiga.
Bwana, Young Africans wakaanza kitu kizuri huwezi kuiga.
Hawana kitu kizuri ambacho wanaweza kukianzisha ambacho kwa sasa tunaweza tukaiga. Kama kipo kitakuwa kizuri tutaiga, lakini sio swala la kuchomekea. Mimi kuchomekea nilichomekea nikiwa shuleni. Sasa hizi naona jambo sio jipya kwangu. Ni jambo ambalo nishapitia miaka hiyo niko shuleni. Sasa hizi unanifundisha nini sasa? Mtu sasa hizi ana mvi afu anafundishwa kuchomekea kweli? Sikuwarudisha nyuma huko na kuwadhalilisha wale wazee wanaochomekea sasa hizi. Eti kisa Max. Max nini sasa? Umri ule anawafundisha nyinyi kuchomekea kweli?
Lakini Max ni wa moto kweli kweli bwana.
Wa moto kwa hao matenganyasi, mchujo hakuna tena, waambie mchujo hakuna, mchujo ndio ushaisha. Wewe ushawahi kuona nyama inachujwa? Nyama ushawahi kuona inachujwa? Vinavyochujwa ndio vitu kama vile maji yana vumbi atachujwa, mafuta labda yameingia dosari yote atachujwa.
Una maana gani bwana?
Namaanisha kwamba timu zile rahisi rahisi ndio zimeisha, wanaelekea kwenye timu zilizokomaa. Hakuna wachanga tena kule. Kwa hiyo wakapambane, sio tena wakupigia sababu ya kuchomekea kule, kuchomekea hakuna kule. Kule watavaa suti, suti unaweza kuchomekea? Ukivaa suti unaweza kuchomekea? Sasa ndo wanaenda kwenye sehemu ya kuvaa suti. Sehemu ya kuchomekea imeshaisha.
Wanasema wanawataka Elmereki.
Elimiliki ya Sudani. Na hata Elimiliki pia wanawahitaji. Ndugu zao si tayari wamewatoa na wao wanahitaji wakafanya mara mbili walichofanya ndugu zao. Wao wanataka ushindi home and away. Wale sio wapata ushindi tu nyumbani kwao. Wale wanataka ushindi home and away. Washinde hapa na wakashinde nyumbani kwao.
Vipi? Mnaweza kutoboa nyinyi Power Dynamos wako hapo?
Power Dynamos umewaona siku ile pale. Tumewaleta, tumewaandalia sherehe, tulikuwa tunagusagusa tu, yani kuangalia kwamba ndo wao watakuja siku za usoni ama vipi. Mwisho wa picha wamekuja wao wao. Sasa wale watatusumbua nini sisi? Wale sisi tunakutana nao na tunamalizana nao vizuri kabisa. Wale tunamalizana nao asubuhi tu.
Kwamba mnawapiga nje ndani.
Tayari nakwambia sema makundi ile pale tushaiona. Yaani makundi saizi iko Gongo la Mboto tu hapo. Sio mbali. Tukifungua pazia tushafika makundi.
Unajeuri sana bwana.
Na jeuri nina uhakika na kikosi changu. Sasa kikosi kile unakuwa na wasiwasi gani?
Lakini wanasema hamna muunganiko.
Muunganiko wa aina gani wanaotaka wao? Wanataka tuungane kama kanga zinavyofungwa kwenye shughuli au vipi? Ndio wanachokitaka. Bado muunganiko, labda kanga ziwe zimefungwa hivi na Gongo la Mboto na Mbagala, ndio muunganiko.
Bwana, tulizoea lile pila biriani, watu wanalitaka lile.
Pira lile linapigwa kutokana na mpinzani unayokutana naye. Nishakwambia Tanzania hapa mpira wetu wa kukusanyana makundi. Hasa mtu anacheza mpira mzuri huwezi kumuona. Tunaenda kwenye watu wanaojua kucheza mpira, wanaocheza mpira wa darasani. Hapa tucheze mpira wa darasani hapa. Hapa tunacheza mpira wa Uswahilini. Ila mpira wa darasani utauona kule kwenye Champions League. Kwa wakubwa wenzetu ndio utauona ule mpira.
Nguvu kubwa mmeweka kule.
Kule ndio sehemu ambayo inatupa sisi zamani. Wewe unampiga mdogo wako kila siku wakati unamjua madhaifu yake. Nani atakupa samani wewe? Samani unapewa kule unapopiga majirani zako na watu usiokufahamu. Unampiga ndugu yako kila siku upewe samani, nani anakupa? Atakupa babako na mamako, si ndio walokuzaa? Watampa nani? Lakini jirani hawezi kukupa samani wewe.
Bwana, nilikuwa nazungumza na shabiki wa Young Africans anasema Max mmoja ni Chama 10, lakini pia Miquissone 15. Hii imekaje?
Kwa nani wanasema?
Shabiki wa Young Africans, Max moja ni Chama 10, Miquissone 15.
Sasa sawa, hiyo Max inategemea anazungumzia Max gani? Max ya darasani au Max ule wembe wa Lungu Max? Kwa hiyo tuwe tuna utofauti hapo. Yeye nadhani atakuwa anazungumzia wembe wa Lungu Max.
Max Nzengeli.
Hamna kitu mwa. Sasa kizee kama kile sasa ukafananisha na Miquissone. Sikumdhalilisha Miquissone.
Mzee wa miaka 45 50 ukamuunganisha na mtoto wa miaka 22. Wapi na wapi? Ndio maana nimekwambia hiyo staili ya kuchomekea alowaletea inaenda kufa kesho kutwa tu hapo.
Lini?
Kesho kutwa si mashindano ya kimataifa, mchujo si ushaisha, nishakwambia. Mchujo hakuna tena kule, manake nyama ishakuwa tayari inaenda kupikwa. Utaenda kuwaona kule kama kuna watu watachomekea watavaa suti tena.
Ila bwana, ukimwangalia Max kapiga goli pale, kana goli mbili mpaka sasa. Miquissone hana goli.
Sawa, Max kamfunga nani na nani?
Kampiga Asas.
Alafu na KMC haona nani mwingine alomfunga?
Kapiga mechi ya mwisho na Asas kafunga goli mbili.
Si ndio hiyo hiyo alofunga goli mbili, hakuna mechi gani kafunga toka aje, si ndio hiyo? Sasa mechi hiyo ndio tuanze kumzungumzia yeye anawafundisha watu kuchomekea kwenye mechi ile wala ulojo. Sasa si kuna mpira, sasa si kampuni ya maziwa hiyo. Haujui? Sasa ni kampuni ya maziwa.
Asas Football Club.
Hamna mpira pale, ile kampuni ya maziwa. Sasa kampuni ya maziwa wewe unaenda kujivunia. Umechukua pakiti mbili za maziwa, unapiga hesabu umepiga magoli. Zile pakiti mbili za maziwa alizochukua. Yeah.
Hakuna mchezaji anayekutisha mpaka sasa.
Hakuna mchezaji hata mmoja pale anaweza kunitisha mimi. Kwa sababu wao mpaka sasa tayari kwamba wanaonekana kwamba brand yao ishazalilishwa.
Kuna mchezaji
Haiwezekani umecheza finali afu umevaa medali, unaenda kupangwa na mtoto mdogo wa miaka 12. Wewe una miaka 40 unapangwa na mtoto wa miaka 12. Alafu unaenda unampiga, unajisifu kwamba mimi najua kupigana. Kweli? Kule sikuzalilishwa kule. Manake wamezalilishwa thamani yao. Medali walizovaa hazina thamani tena. Huwezi kucheza finali afu unaenda kupangwa na yule kwenye mchujo. Si bora wangepangwa hata na hawa tuliopangwa na sisi Power Dynamo. Kwa nini wapangwe na wale? Manake ni kuzalilishwa. Angalia hata Azam waliopangwa nao tofauti na wale, wana ubora kuliko wale. Manake Azam kaheshimika kuliko wewe uliocheza finali. Manake inaonekana hii timu haijapewa thamani na CAF. Na ndio maana imeamua kupewa wadogo wadogo tu. Ili mradi wasogee sogee ili wanao wakiondoka waseme asante kwa kushiriki na sisi tuliwapiga watu. Angepewa huyu na wao saizi si hawamo. Wangepewa mtu kama alipewa Azam na wao saizi hawamo. Sasa tungekuwa tunazungumza nini? Maana timu ingezalilishwa wakati imechezwa finali. Ndio maana wamechungulia hilo kamba kuwapa watoto wadogo kabisa. Sasa huku ni kuwazalilisha.
kwamba Azam alipewa timu ngumu kuliko Yanga.
Timu ngumu kuliko ile waliopewa wao. Sasa ile sasa kuna timu mule. Hivi wewe unavyozungumzia Djibouti, Djibouti kuna mpira kweli? Lakini kuzungumzia Ethiopia mpira upo. Tunazijua timu ambazo zinacheza mpira Ethiopia. Kuna St. George pale, timu kubwa Ethiopia tunajua. Ile ni ndogo lakini inaonyesha uwezo pengine kuliko St. George sasa hivi. Sasa unaniambia Djibouti. Djibouti niwaambia ile kampuni ya maziwa. Hiyo Asasi timu gani? Eti mechi zote humo ndio wewe wamecheza hapa. Alafu unasema hiyo timu ya mpira. Yaani wewe mpinzani wako unalala naye chumba kimoja.
Wengine
Mpinzani wako kabisa unaweza kulala naye chumba kimoja. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mtu lazima alale sehemu yake tofauti ili mradi uweze kumuinda mpinzani wako. Mnalala chumba kimoja alafu unamjuaje ubaya wake adui yako? Si una njia ya kukuumiza kirahisi, ndio kama vile ndani ya mechi mbili wanakula goli 7 safi kabisa. Wao wanasema asante kwa kushiriki. Washapata 200 ya maji ya kunywa, washaondoka nyumbani kwao. Wengine nasikia wanaomba uraia eti wabaki Tanzania. Yaani wamepapenda zaidi kukaa hizi wiki mbili hapo. Sasa kuna timu humo. Mpaka wachezaji wao wanaomba uraia wabaki hapa hapa. Sasa kwao kuna nini? Kuna vita. Hapo Djibouti unakosa amani, watu wenyewe 15 tu. Lakini bado wanaomba uraia waje kukaa Tanzania. Kwenye Watanzania milioni 60. Sisi hatutaki wageni, sisi wenyewe tunatosha. Ya, tunatosha.
Bwana Gamondi, Nabi. Nani kakutisha sana?
Nani?
Na Gamondi, Nabi.
Hakuna mtu humo. Yaani bora hata yule kidogo at least alikuwa anawasumbua baadhi ya watu. Kwa Simba hajatusumbua kwa sababu mechi tulizokutana nazo sisi tumemweka.
Nani Nabi?
Umeona? Afadhali yule alikuwa na unafuu, maana watu wengi walikuwa wanamuogopa kwa sababu alikuwa na watu wakiingia wanampa matokeo. Lakini sio hawa. Hawa wanaingia hadi matokeo wanaenda kukupa mabeki. Yaani maforward wapo lakini kufunga shida. Ndani ya goli 5 hizo unakuta forward alofunga mmoja tu. Sasa kuna nini hapa? Umesajili maforward watano, afu huna hata mmoja mwenye kazi. Kwa hiyo hawana cha maana. Wana watu wamekuja kula hela za bure tu hapa. Na wao walivyokuwa na njaa sidhani kama watafika dirisha dogo. Wataomba kuondoka. Sababu jamaa wana hali mbaya sasa hizi. Wana hali mbaya sana kiuchumi. Kwa hiyo inawezekana wakaondoka wale dirisha dogo.
Bwana nikushukuru sana.
Asante sana.